Mwenyewe pia unasumbua. Sasa usimjaribu mtu ambaye wewe unamtendea vibaya na mpaka amechukua hatua hiyo, ni kwa sababu tu unaonyesha umwamba na kwenye acha. Vyombo vya sheria vitafuata. Ndio maana nazungumzia pande mbili zote, kama huyu una haki kweli ya kufungwa au ya kumpeleka mahakamani au ya kumdhibiti hivyo, ukiamini kabisa amekutendea, una haki kubwa kabisa. Lakini kama unaona kabisa unamuonea na unampeleka kwa sababu za kwako binafsi, basi jue na wewe unamuonea. Kuna haki na kuonewa. Hebu yapime kabla hujatenda.
Wa eneo hili. Mimi Hasani, kuhusu Hasani. Hasani namfahamu tangia udogo alipozaliwa. Mama Mbushi amezaa Hasani, tumezaliana na mtoto wangu mmoja hivi. Huyo Hasani. Katika maisha ya Hasani, Hasani sijawahi kumuona anatenda kitendo cha nyume na ubinadamu, uovu, uwizi, ujambazi, matusi. Hasani hayumo. Tena hayumo kabisa. Mimi nilikuwa mjumbe tangia na John mwezi mpya, achana na ubalozi huu. Nimeanza kuongoza ujumbe na mwezi mpya marehemu miaka iliyopita. Na kina marehemu Barakashia na kina Mwambogo. Nimekuja na Mbwiga, nimekuja na Edward, mpaka nimekuja kiongozi kamili mimi mwenyewe. Sijawahi kumuona Hasani anatenda uovu wala kumtukana mwenzie. Hasani yeye ni kucheka tu. Ila kazi za serikali tunashiriki pamoja. Sungusungu alikuwa ni kiongozi wa sungusungu. Skauti alikuwa ni kiongozi wa skauti. Yaani tuseme nini kuhusu Hasani jamani? Nani atasema kuhusu majungu kuhusu Hasani? Wamama tuliozaa miezi 9, nani atasema uongo kuhusu Hasani? Tuache umbea, tuache unoko, tuache ushabiki kabisa. Tumtoe Hasani. Kama ni vibwebwe tufunge, twende kule alikofungwa Hasani gerezani. Tukamtoe Hasani. Tukamtoe Hasani. Tukamtoe Hasani. Tuache majungu ya pembeni, hata vijana wenyewe wanajua Hasani ni mtu wa watu. Hasani ni mtu mwenye moyo, sio watu wanaenda kumtwisha jiwe, wanamtwisha jiwe. Tuache unafiki wa mama. Tukamtoe Hasani. Mimi naongea, siogopi, nimejitoa moyo wangu. Mtu akisema niolewe aniue tu. Tuache unafiki. Mambo ya kufungana fungana haya tuache. Watoto tuwapatanishe, watoto wawe salama kabisa. Acha unafiki watoto, tukamtoa Hasani wakina mama.
Mara nyingi tunakuwa naye kwenye bao kama alivyosema mjumbe wa kwanza. Mimi Hasani kihistoria sijawahi kumsikia kagombana. Maana wanasema paka ukijua anakucha mpaka umchezee, umuudhi, ndio utajua kumbe anakucha, lakini ukimchezea hivi hivi unaweza usimjue kama anakucha. Mimi Hasani kwa uelewa wangu sijawahi kumsikia tatizo lolote, ugovi au kutukana. Mimi mara nyingi nakuta na
Elias Mwemsi. Hasani mimi namfahamu kweli, ni kijana mwenzangu toka udogoni niko naye. Tabia zake nazifahamu. Kwanza Hasani mimi najua ni mara yake ya kwanza hii kwenda jela. Sijawahi sikia kwamba Hasani amekamatwa ameenda sehemu mbaya, sijawahi. Tabia yake wala tujawahi sikia kwamba na tabia mbaya.
Hasani ni mtu ambaye ni mchapakazi, yuko vizuri. Mbona mikabaji mingi tu hapa tunaiacha tu. Sika umeelewa? Mwenyekiti, yani hata bila wewe tu kusema hivi, mimi ndamtoa.
Hasani nafahamu kama ni kakaangu, lakini kuhusu ugomvi ugomvi anaga, na pia ana msaada sana ndani ya DDC na jamii kiujumla. Msaada wake mkubwa kwanza, moja, zoezi nililofanya mimi leo la kutangaza ibidi alifanye yeye, tena kwa kujitolea bila malipo yoyote. Kwa hiyo naomba
Kuzungumzia tabia ya kijana Hasani. Kwa jinsi vile ninavyomfahamu yule bwana mdogo, tabia yoyote mbaya ya inayohusu uvunjifu wa amani au uhalifu wowote hafahamu wala hajui. Halafu mbili, ana shughuli anayoifanya huko barabarani ya kubeba mizigo.
Huyu mwingine ndio nitakiwa nikamfunge. Sasa pale unakuwa mimi sijamfundisha huyu mtoto, kama nikimwambia hata asiposikia ataenda kugombana tofauti na mimi. Yani sio mimi mpaka ndo nimfunge mtoto wangu mimi. Mimi roho inaniuma kia Mungu kwa Hasani.
Wananchi hawa kwa umoja wao wameazimia kuwa watahakikisha wanafanya kila jitihada ili kumtoa Hasani jela, kwani amefungwa kwa kuonewa.